CCM imeshinda nafasi 12,150 sawa na asilimia 99.01.
Siku ya jana Novemba 28 mwaka 2024, Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa alitangaza matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo kwa sehemu kubwa Chama cha Mapinduzi kimeonekana kuongoza vyama vingine. Katika uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimeongoza kwa asilimia 99.01 kikifuatiwa na Chadema ambacho kimeshinda kwa asilimia 0.79 huku ACT Wazalendo ikishinda kwa asilimia 0.09. Katika kuangazia matokeo ya uchaguzi huu, Land Dwellers imezungumza na Mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyewahi kuwa kiongozi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwanza tulitaka kufahamu siri ya ushindi huo.
Ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kwanza kinajulikana kwa sera zake, lakini la pili ni kwamba Chama cha Mapinduzi kilijiandaa, ukiangalia jinsi ambavyo tumefanya ziara uhai wa chama, kushawishi watu, mikutano mbalimbali sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wana matumaini makubwa na Chama cha Mapinduzi kuliko chama kingine chochote.
Kuna malalamiko ya uwepo wa kura feki ambazo zimehusishwa moja kwa moja na wanachama pamoja na wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Wewe kwa nafasi yako, kwa nini hujaonekana kukemea?
Kwa nini wewe hujakemea mpaka nikemee mimi kama umeona? Mimi sijaona. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwa nini sijakemea, kwa nini mimi ndio niko obligated kukemea? Mimi sijaona. Na kwa nini mimi nikemee wewe usikemee kama umeona? Mimi sijaona.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna video ambazo zimesambaa, kuna picha. Unawezaje kusema kwamba haujaona? Ina maana ulikuwa haufuatilii uchaguzi huo kwa undani.
Kitu chochote ukikiona kwenye TV maana yake ni sahihi. Haya mambo lazima yathibitishwe kwamba ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo sio kila kitu unachokiona kwenye mitandao lazima utoke nje uanze kusema, uanze kukemea. Kwenye mitandao kuna vitu vingi feki. Kwa hiyo mimi sijui kipi ni sahihi na kipi sio sahihi, kwa sababu mimi kwa macho yangu sikuona. Kwa hiyo siko kwenye position ya kusema ndio au sio.
Lakini tunaona katika vyombo vya habari katibu mwenezi wa CCM katika wilaya ya Singida anatafutwa na jeshi la polisi kwa kumchoma kisu cha bega mmoja wa viongozi wa Chadema.
Mimi sikubaliani na vurugu, sikubaliani na mambo ya hovyo yoyote yanayoweza kutokea katika nchi yetu. Lakini ninachokisema, siwezi kuanza kusema vitu ambavyo sina uhakika navyo, sijaviona. Lakini uhalifu, wizi, udanganyifu haukubaliki katika jamii yetu. Vyote havikubaliki, lakini siwezi kusema vitu ambavyo sijaviona.
Vyama vya upinzani vimeonekana kutoridhishwa na matokeo hayo. Unachukua jukumu gani kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa huru na haki, wewe kwa nafasi yako?
Kutokana na swali lako unataka kuthibitisha wewe, ina maana umethibitisha kabisa kwamba uchaguzi ulikuwa sio huru na haki.
Sijasema uchaguzi sio wa huru na haki, nimesema kwamba kwa kasoro ambazo zimeonekana kwa wakati mwingine, wewe unachukua jukumu gani kwa nafasi yako kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa ni wa huru na haki?
Kasoro zipi?
Kasoro kama za uwepo wa kura feki ambazo zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, watu wameshuhudia.
Kaka, mimi sijaziona. Mimi siwezi kusema kitu ambacho sijakiona.
Unawaambia nini sasa wagombea wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshinda katika maeneo mbalimbali hapa nchini?
Ninachoweza kusema watumikie wananchi, lakini chama cha Chadema kiache kuwa chama cha kukosoa, kiwaambie Watanzania polisi zake, nini sera zake, sera ya uchukuzi ni ipi, Watanzania wanaijua, sera ya kilimo ni ipi. Wajulikane kwa sera, sio sijulikane kwa ukosoaji. Hilo ndio tatizo kubwa, yani chama kinajulikana kwa kukosoa kuliko kuwa na sera mbadala, kama vile kumtua mama ndoo, kumtua mama kuni, mpango wa kuzuia vifo vya watoto. Chama kinatakiwa kijulikane kwa hivyo, sio kwa kukosoa kosoa.
Lakini tukizungumzia kukosoa ni sawasawa na kuona doa kwenye nguo ambayo inatakiwa ifuliwe ili kusudi iwe safi.
Yaani wewe ukiwa uchi ukimwona mtu amevaa nguo ina madoa haikufanyi wewe umevaa nguo. Kinachotakiwa wawe na sera yao, kukosoa sio sera. Yaani kama wewe unamkosoa mtu aliyevaa nguo yake ina doa, wewe hujavaa haikusaidii.
Nikushukuru sana kwa muda wako Mchungaji Peter Msigwa.
Asante.